Mamia ya wafanyikazi wa benki ya KCB sasa watapoteza kazi zao kufuatia hatua ya usimamizi wa benki hiyo kufanya mabadiliko kadha katika idara mbalimbali za benki hiyo. Kulingana na KCB, mabadiliko haya yanalenga kuimarisha huduma zake. Victoria Amunga na kina cha taarifa hii.
Kufuatia mabadiliko hayo, baadhi ya idara kwenye benki hii zitajumuishwa katika kutekeleza majukumu. Aidha, mabadiliko hayo yatawaathiri maafisa wakuu katika idara mbalimbali za benki hii. Bodi ya benki hii imepitisha kubuniwa kwa baadhi ya nafasi za uongozi ikiwemo wadhifa wa afisa mkuu wa masuala ya teknolojia na mawasiliano, nyadhifa ambazo hazikuweko. Afisa mkuu mtendaji wa benki hii Joshua Oigara anasema benki hii imeweka mikakati ya kuwashughulikia wafanyikazi watakaoathirika kutokana na mabadiliko hayo. Wafanyikazi hao huenda wakapewa nafasi za kufanya kazi kwenye miradi mingine ya KCB au kupewa nafasi ya kustaafu mapema. Hata hivyo, KCB inasema itawaajiri wafanyikazi wengine wenye taaluma itakayohitajika kufuatia mabadiliko wanayofanya. Wafanyikazi watakaoathirika aidha watapewa malipo ya hadi miezi 3 miongoni mwa malipo mengineyo kuambatana na mkataba wa benki. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.